Inayoishi katika kipindi cha Laodikia. Kwaya nyingi wanaimba nyimbo za Injili. Wanaimba nyimbo za nini? Lakini hawa Kameli, niseme, mnaimba nyimbo za Injili ya milele. Sio Injili ya milele. Nami nakubaliana na Pastor Jeremia Muhiri, muende si tu Kenya na sehemu nyingine mbalimbali duniani. Nyie si watu wadogo. Haiwezekani injili yenu ikomee Hedaru na Tarakea na Kataa kwa jina la Yesu. Anayewatungia hizo nyimbo yupo? Yupo? Haja. Watunze. Mnamtegemea mmoja au wako wengi wengi? Waje hapa. Kama mwahi kutunga hata kamwimbo kamoja, njoo hapa. Muabudu Mungu kwa kupiga magoti. Nawaita wachungaji wangu tuje tuwawekee hawa watu mikono. Huduma hii si ya kawaida. Okay. Wewe utamwekea huyu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wako wanne. Haleluya. Piga magoti hapo. Naomba wachungaji msimame mbele ya hawa watu. Msimame mbele ya hawa watu. Kila mmoja mbele ya mmoja. Alafu mzee wetu utaomba ombi la upako. Tena usione aibu kumwambia Yesu watunge nyimbo za kutosha zinazohusiana na Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha kumaliza kazi siku hizi za mwisho. Basi nakukaribisha Pastor Kajiru kwa tendo hilo la baraka.
Baba wa mbinguni, Mungu unayetoa na kugawa vipawa kwa ajili ya watoto wako kwa kusudi la kulijenga kanisa lako, tunakushukuru kwamba mchana wa leo wote tunashuhudia na kuona kile kitu cha pekee ulichoweka kwa watumishi wako hawa, kipawa cha kutunga nyimbo za injili ya milele,
Injili ya milele
injili inayookoa, lililohitaji la kanisa lako katika saa hii.
kwa sasa.
Asante kwa kuwa umefanya hivyo na ukaweka vipawa hivi kwa watu hawa. Tunajua katika lile kundi wanaweza wakatokea tena wengine wengi watakaofanya kazi ya pekee.
Yaani hata kama Amen.
Tunachoomba, takasa vipawa hivi ili vikatumike pasipo kiburi na kujikweza, badala yake vikamuinue Kristo.
Amen.
Haya mafanikio yaliyopatikana na yakawanyenyekeze zaidi, lakini yakamuinue Kristo zaidi
Ndio.
kupitia kwa kazi hii ya pekee ambayo macho yetu yanaona na masikio yanasikia na kushuhudia. Kanisa la Waadventista wa Sabato kila mahali likajifunze na mageuzi makubwa katika muziki yakapatikane, na kanisa lako likatangaze ujumbe huu wa mwisho katika dakika hizi za mwisho. Lakini hawa ambao wametangulia, tunajua Ibilisi ana tabia ya kutafuta kuwindawinda ili aangamize kila chema.
Hawa wametangulia. Tunakataa.
Tunawaweka katika mikono yako.
Ndio.
Walinde na kuwatunza katika viganja vyako salama. Wafanye vyombo sawasawa katika mikono yako kwa ajili ya kazi njema uliowaandalia. Fungua macho yao wakaone uwanja mpana uliowawekea wa kufika mbali kwa ajili ya kazi hii wanayoitenda. Na tunakusihi Bwana, waende sio tu ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini waende hata nje ya mipaka ya Tanzania, huko mbali ambapo watu wana kiu ya kusikia injili ya milele, wakaseme tuna kwaya inayoweza ikafanya hivyo, na watumishi hawa wakaitwe na waende wakafanye kazi hiyo huko. Huku tukiombea kwaya yote katika ujumla na kutamani mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kupatikana, acha hii kwaya hii ikatangaze na Tanzania ikasema kupitia kwa kwaya hii. Hao ambao ndio wanaotunga nyimbo hizi tunaweka mikononi mwako. Gilasi iliyo na maji ndio ya kushikwa kwa uangalifu kuliko glasi iliyo tupu. Tunaomba washike katika viganja vyako wakati wote wanapokaa na kusema tunatafuta ujumbe kwa ajili ya kwaya na kanisa, ukawashikilie kama ulivyomkamata Dada White akitunga ujumbe na kutuma na kuandika ujumbe kwa ajili ya kanisa lako na wokovu. Washike katika viganja vyako, wawe salama wakati wote, mawazo yao yaongozwe na kuelekezwa na wewe mwenyewe. Waende kule na wakafanye ile kazi ya kuwakilisha ujumbe huu, wale watu wakasikie maneno ya ujumbe ambayo yamegusa mioyo yetu na kutunyenyekeza kwako. Fanya hivyo, fungua milango. Kama ni mambo ya uchumi yanatakiwa, fungua mibaraka ya uchumi, maana kila kitu ni mali yako. Mwisho wa yote, hawa na familia zao na nyumba zao, wazazi wao wakabarikiwe kwa sababu ya kazi wanayoifanya hii. Mibaraka yako ya mali na mahitaji ikajae katika hazina zao, ukiwafanya waaminifu kurudisha kilicho chako katika hazina yako, ili mibaraka iongezeke zaidi. Asante kwa kuwa utafanya hivyo kwa kila mmoja wao. Baba, mwisho wa kazi hii, watakapokuwa wamefanya kazi hii kila mahali kama wanavyofanya hapa, tunaomba wao pamoja na wale watakaokuwa wamewatumikia katika kazi yako ya Injili wakapate nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Asante kwa kuwa utafanya hivi. Tubariki kwa ibada ya leo, maana tunaomba kwa jina la Yesu. Amen.
Shikameni mkono. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana ameiheshimu huduma hii kila sekunde. Nami mchana wa leo katika utulivu wa saa hii sina haraka. Ibada ya Mungu haifanywi kwa mwendo wa kasi au voda fasta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunafuga kuku, wanaita kuku wa saso, kuku wazuri. Siku unapokuja mzigo, wale vifaranga wadogo ukiwawekea chakula wanashangaa shangaa, lakini kamoja kataanza kula na kapili katafuata, baadaye vinaanza kula kula, lakini vipo vingine vitaendelea kushangaa shangaa. Ukirudi kesho yake mfuko unaisha ndani ya siku moja. Tanielewa? Je, Jana tulisema tunapatana na ndugu zetu, na kuna wengine wakawa wamekaa tu wanashangaa shangaa. Saa hii tutasimama. Tafuta mtu ambaye mambo mawili, aidha umewahi kukosana naye au hujawahi kukosana naye. Kwa hiyo katika hiyo equation lazima utakuwa na mtu, lakini utamuuliza, je, niliwahi kukukwaza? Kwa dhati mbele ya mbingu, mwambie nataka kwenda mbinguni. Tupatane, tupate zawadi ya Roho Mtakatifu. Wawili wawili. Naomba msimuogope mchungaji wenu wa mtaa, mwende. Tusimame. Hii ndio injili tutakayookolewa. Hakuna atayetoboa lango la mbinguni kama hajapatana na hayupo. Labda hiyo mbingu ni ya shetani. Usiwe kama yule kifaranga anayeshangaa shangaa. Malizana naye. Kama ulimnyima mshahara basi mmalizane. Muongee wakati watu wengine hawatasikia. Useme, Yesu nipatie macho ya kuona. Yesu nipatie macho ya kuona. Mara hii ya tatu na ya mwisho, Yesu nipatie macho ya kuona. Na muone. Ujumbe kwa kanisa lililoko Laodikia, kuanzia fungu la 14, 3:14 sema, na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi? Lililoko wapi? Haya ndiyo anenaye yeye aliye nani? Amina. Shahidi aliye mwaminifu na wa nini? Na wa kweli, hadanganyi huyu. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Pendwa, kuna mafundisho yanaitwa evolution. Binadamu aliibuka kutokea sijui seli, seli ikapiga sarakasi ikawa nyani, iliyofika nyani akagota, mara akatokea mtu. Ujinga kabisa. Yeye aliye mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu ndiyo analeta ujumbe kwa Laodikia. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Jana katika kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya Google, kuna marobot yanaitwa humanoid. Hilo li robot ambalo linafanana na mtu, linafanya kazi kiwandani likishirikiana na watu, linatembea, bonyeza hapo linasema, bonyeza hapo, linawapatia watu maelekezo. Ndiyo, lakini yupo yule anaitwa mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, aliyeanza, aliweka jiwe la msingi. Lakini tena nikaperuzi peruzi kwenye mtandao wa internet, nikaona sasa hivi dunia, ngoja niliweke neno kwa kizungu tu hivyo, nitaweka kwa Kiswahili baadaye. The world is experiencing unprecedented emergence of new species, destructive species. Manake kuna species za viumbe waharibifu zimezidi kuibuka nyingi sana. Nakwambia tunaiko katika kipindi cha mwisho. Jana kama umesikiza vyombo vya habari za kimataifa, huko Morocco, tetemeko limeua watu zaidi ya 2000 kwa jana tu. Hii kisa mnachosikiaga sijui Titanic walikufa 1500. Kwa hiyo hiyo catastrophe ya tetemeko la jana ni zaidi ya catastrophe ya meli ilikuwa inaitwa Titanic. Yaani kwa ni kubipu tu. Jamani, tu katika mwisho wa wakati Mungu atupatie macho ya kuona na kuact immediately. Wewe ni nani umekaa kwenye kakivuli hapa? Kwa nini hili kitu lisikolapse ufie hapa? Bwana ana neno na sisi mchana wa leo. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Na yeye aliye mwanzo wa kuumbwa ndiye atakayemaliza. Atakapomaliza utakuwa upande gani? Mimi na nyumba yangu, haleluya, tumechagua tumngoje Bwana. Shahidi mwaminifu na wa kweli. 15 sema nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Ni heri, ni heri uwe mchawi wa hadharani kuliko ni mchawi anayejificha, mzinzi wa hadharani au anayejificha. Ni heri, maana utasaidika kwa urahisi. Ni heri. Shahidi mwaminifu na wa kweli hajamaliza, anaendelea. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Kinywa cha aliyeumba malimwengu na hili jua linalotuangazia na upepo ambao ghala zake huzijui. Yeye anaye control photosynthesis ya mimea yote duniani, kutengeneza chakula chake ili mwanadamu ale. Shahidi mwaminifu na wa kweli anasema nitakutapika. Hauna ladha mdomoni mwangu, haufai. Hilo ni neno ambayo nasema ni kitenzi cha wakati unaofanya nini? Kitenzi kinafanya nini? Wakati ujao, si ndio? Future. Kwa bado hajatutapika, ila hatanii. Sema nitakutapika. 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 Maana wewe huna msimamo. Kwa shetani hutaki kwenda mia mia, na kwangu hutaki kuja mia mia. Unapenda tu kukaa katikati, unafanya uzinzi huku, alafu unajileta kwangu huku. Unajua kutokufuata matendo ya Mungu, Mungu anaiquate na uzinzi. Betrayal. Betrayal. Oh, tumekuwa na dini ya Recho aliyekumbatia miungu ya baba yake Laban, lakini anatembea na baba wa imani Yakobo. Recho uliyependwa sana, lakini Recho ndio eti unahatamia miungu, unahatamia miungu ya uvuguvugu, tena iko huko chini umekalia.
Unasema sijui siku zangu. Unajua, kwa kile unachodanganyia ndicho kitakachokupeleka. Leo alidanganya kwamba baba, niko katika siku zangu, kwa hiyo siwezi kusimama kwenye huyu mwanapunda. Alikufa akiwa anazaa. Huko huko alipokuwa anadanganyia ndipo kulikompeleka. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza karibu na mbali, huko huko unakodanganyia ndiko kutakakokupeleka. Rachel, the most pampered woman. Kanisa la Adventista wa Sabato, the most pampered church in the world, the only. Miaka 150 tunabembelezwa tu, tunabembelezwa tu, tunakalia mamiungu ya uvuguvugu, tunatamia, halafu tunadhani Yesu atatuvumilia tu hivyo hivyo. Tazama nakuja. Shahidi mwaminifu anaendelea kuelezea. Sema, kwa kuwa wewe unasema mimi ni tajiri, I am rich. Sasa mimi ni tajiri, tena nimejitajirisha. I am rich, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge. Umnyonge tena mwenye mashaka, masikini tena kipofu, huoni. Maskini wa kutupa, mnyonge wa kuhurumia, kipofu wa kushangaa. Shahidi mwaminifu anaendelea. Sina kushauri sasa, si uje kwangu nikupatie dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ikimaanisha imani ya wacha Mungu iliwahi kutolewa mara moja tu. Kwa nini usiondoke kutembea katika aibu na uchi wa uvuguvugu? Uje nikufunike vazi la haki yangu, ung'ae unapopita, hata kabla hujazungumza sema huyu ana roho wa Mungu. Haleluya! Mpaka wapagani waseme kwamba tumpate wapi mtu aliye na roho wa Mungu kama huyu? Waseme. Leave alone Waadventista wenyewe. Na kushauri vazi la haki yangu huwezi kulinunua, lakini mimi pale msalabani niliwekwa uchi ili vazi langu lipate kukufunika. Haleluya. Lakini nakushauri mwanangu, nakushauri mwanangu, njoo kwangu nikupatie dawa ya macho. Dawa macho upate kuona. Tongo tongo la dhambi liondoke, tongo tongo la uvuguvugu liondoke, tongo tongo la dhambi za siri. Hiyo siri iko kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu vitu viko crystal clear.
Viko wazi, havifichiki. Atoe tongo tongo kwa maji yaliyomtoka ubavuni, kwa damu iliyomtoka ubavuni, upate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniambia niwaambie kitu hiki kimoja. Laodikia hawezi kuokolewa katika hali yake kama hatageuka na kuingia upande wa kuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Atapotea unless ageuke, atapotea. Na kubembelezwa kote na Biblia na lesoni na roho ya unabii na kanuni na kanisa halali, atapotea. Heri ayasikiaye maneno haya na asikwazike. Bwana Yesu asifiwe. Bali aende sirini afanye maungamo. Yesu anasema, tazama nakuja nabisha mlangoni, atayesikia afungue. Sio nifungue. Yesu hataki kuingia kwenye moyo wako kama jambazi. Huyu mume atajisikiaje? Kaenda kufanya kazi mkoa wa jirani, ana mke wake halali wa ndoa, wamezaa naye watoto wazuri. Kwa sababu zisizozuilika akachelewa, usafiri ulikuwa mgumu, akachelewa, akafika nyumbani kwake, akagonga. Recho, kipenzi changu, nimerudi saa 6 za usiku, nimerudi mama watoto wangu, naomba unifungulie mlango. Mama watoto anasema nenda kalale huko huko kwa wake zako na mahawala zako. Huyu mume atajisikiaje moyo? Nyumbani yake, mke ni wake, mahali alilipa, na anafanya kila kitu. Ndicho tunachomtendea Yesu. Anagonga mlango wa moyo wako ili aingie. Je, mchana wa leo utamruhusu Yesu aingie? Tuseme ndio Yesu, siwezi nikakukatalia. Tuseme ndio Yesu, siwezi kukukatalia. Maneno huumba. Bwana Yesu asifiwe. Maneno huumba. Nakuja. Napenda watu kama waje wawili, watatu, watatu. Napenda wanakwaya wenzangu, young people, wanakwaya wawili jinsia ya kiume na moja jinsia ya kike. Njoo. Jumla yenu mwe watatu, njoo. Anza msimame hapa. Sawa. Okay. Basi.
Hiyo glasi na nini? Hiyo glasi na nini? Hiyo glasi na nini? Hii glasi na nini? Hiyo glasi na nini? Hiyo glasi na nini? Hii glasi na nini? Hiyo glasi na nini? Hii glasi na nini? Hii glasi na nini? Sasa ina maandishi. I mean, you need to read critically. Ina maandishi, lakini glass pia ina hewa ndani. Si ndio? Usikosee majibu. Kwa hiyo kuna watu hawajui hata kilichomo katika mioyo yao. Mwambie Yesu, nionyeshe kilichomo kwenye moyo wangu. Haleluya. Haya ni maji safi kwenye brandi ya nyumbani. Okay. Haya, tunaenda kushindana kunywa maji. 1, 2, 3, tunywe. Hakikisha unawahi aisee. Mbona mnategea watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Maji ya uvuguvugu ni tabu kuyanywa maji ya uvuguvugu. Hivi maji ya uvuguvugu yana ladha? Hayana. Yaani hawa ni watu wanagugumia dhambi kwa machozi, wanakomaa tu na dhambi, hawaifurahii, ila wapo tu, wako wengi sana kanisani. Hata hapo kuna mtazamo wako ni wengi. Bwana atuokoe. Bwana wote atuhamishe, tuhamie hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asi kila mmoja aende na maji yake, glasi mtarudisha. Au nimuongeze? Au nikuongeze bro? Naogopa. Maji hayo sio dhambi rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame watu wa Mungu. Simame watu wa Mungu. Wachungaji njooni hapa, maana mtapokea kundi kubwa la watu waliojitoa. Wamejitoa kabla ya mkutano huu, na wengine baada ya kusikia uhubiri wanajitoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea na vijana kadhaa wa kiume na wa kike, wamemchagua Yesu. Njooni vijana wangu, njooni. Wanasema usinipite Mwokozi. Njooni wote. Bwana Yesu asifiwe. Njooni wote. Wote waliojitoa jana na niongea nao leo, njooni. Njooni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wameamua kuwa moto, wanapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Njooni, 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 tunakusubiri. Je, utamtoroka Yesu? Mchungaji unaweza ukamtoroka, lakini Mungu huwezi kumtoroka. Njoo, usisite. Wito utaendelea sana. Mama yangu njoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatakutapika. Ubarikiwe. Je, kuna mwingine upande huu? Yesu anasema wewe u masikini, nitakupa utajiri wangu. Wewe u mnyonge, nitakupatia nguvu zangu. Wewe u kipofu, nitakupa macho yangu utaona. Njoo.
Upande huu mara nyingine tena naomba. Njoo. Usisite. Pastor Mwiri, nitakuomba utwae hii mic, tutahitimisha kwa wito na ombi. Jeremia huko.
Ikiwa kuna ambaye bado anasikia moyoni kuna sauti inayomshuhudia kukata shauri ya ubatizo, bado nafasi iko na bado tunatoa nafasi. Ikiwa kuna mmoja anasema nilibatizwa zamani, lakini baadaye sababu ya mabonde maisha nilipoteza ushirika wangu na sasa nahitaji kufanya mahusiano yangu upya na Yesu.
Niliteleza.
Niliteleza, sasa nahitaji kusimama tena.
Si uje. Usisite.
Na kwa kweli wote mtakubaliana na mimi kwamba
Kama ni mtoto unataka kushikiwa, njoo. Njoo.
hata ukiwa unaelekea nyumbani baadaye ukiteleza ukaanguka, hautasalia pale pale chini, utasimama na utaendelea na safari kuelekea nyumbani.
Utasimama. Utajikung'uta.
Simama tena uelekee nyumbani kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Simama tena uelekee nyumbani kwa Bwana.
Binti yangu huyu anajikung'uta.
Wala usisalie chini. Usisalie chini.
Anajikung'uta.
Simama, simama, simama tena.
Mtaua ataanguka mara saba, lakini atainuka.
Hata simama tena.
Atainuka.
Tafadhali, kama uko mahali fulani uliteleza ukaanguka mahali fulani katika ushirika wako, Mungu amekupatia neema na kibali cha kufika makambi haya kwa makusudi maalum, ili kwamba akurejeze tena katika kwa ajili ya hawa watu ambao wamesikia habari hii na wamekuja hapa mbele kwamba Mpanzi alienda akapanda mbegu njema katika shamba lake,
Mpanzi.
lakini baadaye mazao yalipotokeza yakawa na magugu mengi zaidi ya ile mbegu njema, na watumishi wakamuuliza, imekuwaje Bwana? Ona tulipanda mbegu njema, sasa imekuwaje? Bwana, magugu ni mengi zaidi. Yule mwenye shamba akasema, tulipotoka kupanda mbegu njema alikuja adui. Alikuja adui akapanda mbegu mbovu. Hawa watu, asante sana. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo tu, njoo tu.
Haleluya.
Njooni tu, njooni tu.
Wana thamani kubwa sana mbele za Yesu.
Njooni tu.
Amen. Amen.
Napomalizia wito huo ni kusema ile mbegu njema ambayo imeoteshwa katika mioyo ya watoto wa Mungu hawa na idumu sasa, asije akaja adui tena akaotesha mbegu mbovu katika mioyo yao.
Hao hatakuja kwa jina la Yesu.
Asije akaja adui kupitia ndugu, asije akaja adui kupitia mzazi, asije akaja adui kupitia jirani, asije akaja adui wa aina yoyote kuotesha tena mbegu mbovu katika mioyo yao.
Yoyote.
Wabaki katika mbegu njema iliyooteshwa mioyoni mwao, hata ajapo Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tufumbe macho na tuombe.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tukuzwe jina lako mfalme wetu, tukuzwe jina lako muumbaji wetu na mkombozi wetu, kwa ajili ya shauku yako kuu ulionayo juu ya wokovu wa kila mmoja wetu. Asante Yesu kwa sababu mchana wa leo umekuja tena katika milango ya mioyo yetu na unabisha, na asikie Yesu Kristo, tupatie utayari kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, tuisikie sauti yako na tufungue mioyo yetu, na uingie ukae ndani yetu nasi tukae ndani yako, ule pamoja nasi nasi tule pamoja nawe katika meza ya uzima wako wa milele. Asante kwa ajili ya dawa ya macho yetu mchana wa leo, ambayo Bwana hiyo inaenda kutufanya tuone yale ambayo yako ndani ya mioyo yetu na ni mabovu, lakini hatuyaoni kama vile ambavyo wale wawakilishi wetu katika kielelezo kile ambavyo hawakuona chochote kilichokuwa ndani ya glasi, lakini kukiwepo na hewa, kukiwepo na vitu vingine na maandishi, ndivyo ambavyo ndani ya mioyo yetu kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya uvuguvugu wetu hata tumeyachukulia kwamba ni ya kawaida, tumeyachukulia kwamba ni sawa, hata tuna ujasiri wa kutenda dhambi Za waziwazi kwa sababu ya uvuguvugu wetu hatuoni.
Dawa ya macho, dawa ya macho. Hatuoni. Hatuoni.
Bwana, mchana wa leo tukaone, na yale ambayo hatuwezi kuyaona, Daudi anasema, Bwana, chunguza ndani ya moyo wangu uone ikiwa ipo njia iwezayo kuleta majuto.
Moyo wangu chunguza.
Chunguza Yesu, chunguza. Wakati mwingine tunaungama, hata kuna dhambi ambazo hatukumbuki kuzitaja kwa majina, hata hatuoni kama ni dhambi.
Tunaungama tu.
Yesu, chunguza mwenyewe, tutakase, tuoshe, tufanye tuwe safi, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Asante kwa makambi haya, asante kwa mkutano huu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Muneja ambao umemleta kwetu kwa wakati sahihi na kwa kusudi sahihi. Bwana, kupitia kwa mtumishi wako na kwa neno lako Bwana, tuone, tuone, tuhame kutoka katika uvuguvugu, tuhame kutoka kwenye ubaridi, tukawe moto, tukawe moto, moto ambao utaamshwa na utawashwa ndani yetu na yule Roho wako Mtakatifu.
Macho yaone. Ndiyo, tuhame kote, tukahame, tukahame Yesu kwa kweli.
Tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Na tukiwaweka mikononi mwako hao waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, Bwana washikilie, watunze mikononi mwako Bwana, kwa sababu ya maamuzi ya ujasiri walioyafanya, yathibitishe kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu na kisha hatimaye kwa ubatizo wa maji mengi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.